Akarushia ya Ruto.
Ruto.
Na hii kiatu inakuanga na swara. Sikudanganyi.
Hii kiatu moja, kiatu moja.
Alafu Ruto ako na bahati mbaya juu mtu amemrushia kiatu tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Kiatu ilikuwa ni Mkisii ametumwa aende arushe kiatu kwa rali ya Ruto.
Usiseme ninapiga watu makofi kwa nini? Nitawapiga. Nitakupiga.
Ulisalimiwa, haukupigwa na kiatu. Nataka tuelewane hapo, na tunataka hao vijana.
Ndio watu wale wako siku hizi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, anasifiwa, ninamletea shilingi 50 hapa. Hauwezi kuwa na hofu ati Jumapili nitapeleka nyumba ya Mungu nini?
Kiatu ilikuwa ni Mkisii ametumwa aende arushe kiatu kwa rali ya Ruto. Sisi tuko kwa serikali broad base. Hatuwezi piga president. Hatuwezi. President anafanya kazi na anasaidia watu, hatuwezi pinga.
Uongo hiyo.
Rais Ruto, hata watu hawana viatu kwa mguu.
Kwa nini?
Watu ilikuja kukusalimia, haukupigwa. Maana
Kitu normal kurushia ni preso kiatu. Hiyo ni kitu normal, I'm telling the truth. Nyanza mzima ama dunia mzima. Dunia mzima.
Guy, anyway.
The commander in chief, bila hiyo kizungu, the commander in chief. Area gani mnajulikana na kurushia president kiatu? Ni Migori peke yake. Uhuru alimrushia ama hukuona, unajifanya hukuona. Uhuru pia, Uhuru alikula yake akaenda naye.
Tuliona hiyo.
Na hii kiatu ni moja moja tu. Inakanga leda mzee imejikunja hapa, alafu hii ngozi hakuna. Sasa sijui mwenye alirushia Uhuru ndiye akakuja akarushia ya Ruto.
Ruto.
Na hii kiatu inakuanga na swara. Sikudanganyi.
Hii kiatu moja, kiatu moja.
Alafu Ruto ako na bahati mbaya juu mtu amemrushia kiatu tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Really?
Na hawa wawili wanadanganya.
My God.
Uhuru aliruhusiwa tamu yake ya ngapi? Ya pili. Lakini tofauti Uhuru na Ruto, Ruto ameruhusiwa tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani. Juu ukiangalia ile kiatu, ile ni kiatu ya inaweza kaa ya Second World War. Ya 1945 mpaka 1947. Unaona mtu alivaa ile kiatu hayuko.
Kuna mrembo sana, mrembo ana ma hips. Ana ma hips. Mnajua ma hips? Wacha hii abadia mnaongeza ongeza karatasi ndani. Na hakuna mtu wa kumuoa. Watamtumia tu kama tishu na wamuache hapo. Kwa sababu ndani yake hana hiyo, ana urembo nje lakini ndani hakuna kitu.
My God.
Mrembo lakini hana ndoa. Sababu ndani hana kitu.
Kwa nini?
Ndio watu wale wako siku hizi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, anasifiwa, ninamletea shilingi 50 hapa. Hauwezi kuwa na hofu ati Jumapili nitapeleka nyumba ya Mungu nini? Bwana yako hakutoa kitu kwa mama yako, wakora hawa. Watu hawatoi mali, hawalipi wasichana, hawapeleki ndoa, hawaendi kulipa mali kwa wazee, hawapelekei wazee kikombe yao. Mnakuja kuzaa wakora. Itatoka wapi baraka? Kama hutaki kuoa huyu msichana, utatoa baraka wapi? Wewe mwenyewe ni mkora, uliwasha shule, ukaja ukachukua msichana naye akawasha shule, mkashikana mungiki wawili, mkaja kusema mmeokoka hapa. Mmeokoka nini? Wakora hawa. Mnipeleke kule mtanipeleka. Wewe lipa mali ya wenyewe.
Kwa ndoa.
Lipa mali. Huyu wangu mimi nimelipa. Nimebakisha sijui 300. Na ngoja ngoja akizaa ingine nipeleke 100. Nimemuoa. I paid the dowry. Nimespend more than 5 million. Don't joke. She's very hot cake.
My God.
Hot. Relax, relax.
Relax wewe, relax. Tutakopana na wewe bure. We, Parajo umeoa yako? Umeoa?
This man.
Umetoa, wacha kunionyesha hivyo. Umelipa? Ya, wahubiri nisikuone tena kwa mkutano mwingine. Mpaka uende utoe mali. Jacobo amefanya kazi miaka 7. Akapata moja, ingine miaka 7. Siku hizi watu hawaheshimu parents. Ndio watoto wanazaliwa tu kama hawana chochote. Sababu I will challenge you. Ukitaka kwa pesa nitakuchallenge. Kwa gari nitakuchallenge. Kwa mashamba nitakuchallenge. Kwa miaka nitakuchallenge. Afya nitakuchallenge. Usiseme ninapiga watu makofi kwa nini? Nitawapiga. Nitakupiga. Huyo mtu nilipiga makofi ni pastor. Aliniambia baadaye. Alikuwa ameniambia, amenipigia simu ati yeye anaota na spiritual husband. Sasa niambie mtu anaota na hiyo. Sasa nikamuuliza, nilikuwa nimwambia njoo basi kwa mkesha. Sasa nilipomnyorosha boring day, akaja akaniambia mimi ni ule gani? Ule ulipiga makofi. Oh, ni wewe.
Oh yeah.
Sasa unaona, niambie basi pastor wote na spiritual wife atakusaidia nini?
Tunaambiwa ati mtu wa pikipiki amekuja tu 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 tu, apiga mtu tap, ameenda. Aje MP. Aje MP anauliwa.
Kiambuki ni mambo gani?
Kama mtu hivi hivi tu MP. Ati sisi tukubali tu ati Ong'ondo Were amekufa. Sisi anatuambia ati tupe 14 days tufanye uchunguzi.
I can't accept that.
Tulizeni boli, mambo bado.
Mtu amekufa. Hii kitu ni kitu ya uchungu. Hata wewe kama una support, support tu.
Hawawezi. Hawawezi.
Wacha nikuambie Kasongo, ulisalimiwa haukupigwa na kiatu. Nataka tuelewane hapo, na tunataka hao vijana wenye walishikwa wawachiliwe. Juu kiongozi mzuri, hakuna vile mtoto wako anaweza kukupiga. Uongozi wako ni mbaya, Rais Ruto.
Unajuaje?
Ninaona wazee Migori wanasema ati mkaribishe rais. Rais ya nani? Rais mwenye hana huruma.
Wacheni ujinga nani na upuzi.
Wacha tukuambie, huku naye tunakungoja na mafi kwa karatasi na bure, hata baika tutakuvalisha kwa kichwa, ndio ujue Rais Ruto mali uchumi imekufikisha. Ukikuja Nakuru kama hujatengeneza Migori, kila kitu umeahidi huko, hapa tutakuvalisha mafi live and direct. Tutakubali kufungwa juu hata tukifanya mazuri tunafungwa, tunauliwa, tunafanyiwa kila kitu.
Hasla ya nini?
Sasa nini? Si nifanye mara moja na nikufe, hata umenipunguzia shida zangu. Unapata mzee, mtu mwenye amekomaa, ako na akili yake, ako na wajukuu na vijukuu na manini, anasema ati hii serikali ya William Ruto inafanya kazi, ati watu waoni.
Really?
Anafanya kazi kwa nyumba yako, chini ya kitanda yako na bibi yako na familia yako, lakini sisi huku nje hatuoni. Serikali ambayo inakuja inaenda kuchunguza hiyo kazi zako zote, hata kama umejenga nyumba Ruto, hata kama umejenga nini, hiyo serikali itafuata hiyo kila kitu, juu hiyo ni mali ya Kenya na tutarudisha hapa.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Hata una haya Rais Ruto, hata pesa ya basari unang'ang'ana, unataka utoe kwa wabunge ati wewe ndio upeane basari. Basari unapeana nini? Hospitali umeshindwa kulipa, madawa hakuna, watu wanakufa. Sasa basari ya mtoto ya mtu utatoa? Unataka kutudikteta vile Museveni anadikteta Uganda? Wacha tukuambie, hapa ni Kenya.
Mama.